Samia Suluhu Hassan oye! Mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa Mheshimiwa Patrick Boisafi, na vile vile nakushukuru sana kwa kuweka mpango wa mimi kuja hapa na nimefurahi sana. Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi, mbunge mwenzangu, na maneno mawili matatu kusema kuhusu Ndakidemi. Nafurahi madiwani wako hapa. Nimefurahi sana kuona madiwani wote mlioko hapa. Shukuru sana na nyinyi mmekuja. Dr. Kasembe, nashukuru mmejiunga na mimi. Dr. Mwajuma Igwanda, mpya mpya kabisa wizarani, karibu sana kwenye harakati zetu za elimu. Mwalimu Jimmy Kwamu Shosho, nashukuru sana. Mwalimu Sawaya, asante sana. Monica Mbele, asante sana kwamba na wewe wanakusema wewe ni mwenyeji sasa hapa, kwa kuwa unakuja kuangalia. Principal Mboya, nakushukuru, lakini nimeruka jina la mwenyekiti wa bodi Mama Ufunguo Filipina. Wewe ni wa aina yake, ni wa aina yake, unajitolea sana sana, na naona hii taasisi imetokana na watu wanaojitolea. Mheshimiwa Patrick Boisafi alikuwa mwenyekiti, Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi, hao wote walikuwa wanakuja kujitolea kufanya kazi hapa. Sasa tunaye dadangu Filipina Ufunguo, na yeye juzi juzi hapa tulikuwa kwenye shughuli nyingine, mjumbe wa bodi kule Rombo. Mungu akutunze sana, Mungu akutunze sana. Wajumbe wote wa bodi niliowaona hapa, kwa kweli nafurahi sana, na ni watu na maisha yenu na mna majukumu, kwa sababu Watanzania huishi wewe na familia yako tu, mtoto wa dada, mtoto wa kaka, mtoto wa mjomba ni wako, lakini na taasisi hii imeamua kuwa ni yenu. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Wakufunzi, walimu wote mlioko hapa, ndugu zangu, mabibi na mabwana, na wanafunzi wote. Wanafunzi oye! Wapi wapi? Wanafunzi oye! Mimi nikishusha sauti mnaongeza. Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! No, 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 no. Nikienda juu mnaenda juu zaidi. Nikishuka mnaenda juu zaidi. Nikishuka zaidi mnaenda juu kabisa. Haya, wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Kwanza kabisa naanza tena na shukrani kwa fursa ya kuja hapa na nyinyi wote kunisubiri. Asanteni sana. Na nimeona kwa kweli nimefurahi. Naamini kazi hii kubwa iliyofanywa na ndugu zetu wa Kibosho na wale wengine wote ambao walichangia, hata Waholanzi, hata rafiki yangu alitangulia mbele za haki Dr. Cyril Chami, na hao tulioko nao hapa, haitaisha hivi hivi. Hii mbegu itakuwa na kumea. Na mimi niseme, Wakibosho mmeonyesha njia. Msijione wadogo. Mchango, kutenga eneo, kujenga jengo kama hili sio jambo dogo kabisa kabisa kabisa, si jambo dogo, ni jambo la kujivunia. Hata sisi Warobo tunajivunia kazi ya Wakibosho hapa, na Watanzania wote tunajivunia kazi ya Wakibosho. Mnatuonyesha njia. Hii taasisi ni kubwa, ni nzuri, kazi haijeshi, lakini nzuri sana. Ili jengo foundation yake na bimu mlizoweka, bado mnaweza kwenda juu zaidi, na uhakika mtaongeza majengo kwenda juu. Tutashikana mkono kwenye hili. Kwa kweli nawapongeza sana. Mheshimiwa madiwani, tembeeni kifua mbele. Mheshimiwa mbunge, tembea kifua mbele. Huu ni mfano mzuri sana. Naweza kaongea mpaka asubuhi kuona watu wanajitolea kwa kufikiria watoto wetu wakimaliza wataenda wapi, tutafute ardhi, tufanye harambee, tuchange fedha, tujenge jengo, weka wakurugenzi, Wanajitolea, wanakuja hapa. Wanafunzi wenyewe si wengi sana, ada haitoshi kuendesha, mmekomaa, mnafanya. Kwa mfano wewe mheshimiwa mbunge, huyu nitakuzungumzia baadaye, lakini mfano tu kutoka Arusha kuja hapa, unaweza kusema mimi profesa bwana, huyu profesa afundisha mpaka Afrika Kusini, huyu ni profesa, huyu ni profesa. Hey, hamjui. Lakini acheni kabisa, mimi namfahamu, lakini kuacha nafasi kubwa kuja hapa, kuja ni VETA shule ya VTC, kuja kuwa mwenyekiti wa bodi, inaonyesha jinsi ambavyo nyewe wa Kibosho kwa kweli mmeshika mwenge wa elimu na mnamulika na unamulika hata nje ya Kibosho. Kote nitakakokwenda nitazungumzia jitihada hizi. Asanteni sana, tutajifunza kweli na hatutawaacha. Nashukuru sana vile vile kwa kunisubiri, nakushukuru sana mwenyekiti wa chama na mbunge, umeacha safari zako. Nashukuru sana maafisa wote mliokuja hapa na nashukuru kwa zawadi. Naona sasa, naona Krismasi hii inayokuja mambo bamba na matunda, na hii ni kazi ya mikono vile vile ya chuo. Asanteni sana. Sasa nianze kwanza kwa yale yaliyozungumzwa hapa. Tutakwendaje? Kabla sijaongea mambo mawili matatu ambayo nadhani wanafunzi mtapenda kuyasikia. Kwanza, mwenyekiti wa chama, kwa kawaida yako huombi mambo ambayo hayatekelezeki. Una mamlaka makubwa sana kama mwenyekiti wa chama wa mkoa, ungeweza ukataka mambo mengi. Umezungumzia tu sekondari ya Samson hii hapa, na mbunge naye kapigilia humo humo. Eneo ni kubwa sana. Ndugu yangu Mkwama, si bwana Shosho, madiwani, waheshimiwa madiwani, na mimi ni diwani kule Rombo. Hapa tunachoweza kufanya ni kirahisi tu. Kwenye mageuzi nitakayoeleza kidogo, hili eneo ni kubwa sana. Itabidi tujilete fedha kuendeleza hii shule, tuifanye shule ya amali kwa namna inayofaa. Ile aliyosema mheshimiwa mbunge, ni technical secondary school kama Moshi Tech. Ile aliyosema, alikuja akasema, mimi jamani nawakilisha huko, sasa mimi nataka VETA na msomi. Kaambia huyo profesa msomi chagua, akaniambia technical school ni nzuri, ile ni engineering, mafunzo ya amali nyanja ya engineering, hiyo ujenzi, fedha nadhani sijui zimeshafika, zimeshaingia, inajengwa hiyo hapa kweli.
Makofi, makofi, makofi.
Sasa hii hapa kwa sababu ya eneo ni kubwa, hili eneo ni kubwa zuri sana, nitaenda kuongea na wenzangu tuangalie uwezekano wa kuifanya sio tu shule ya mafunzo ya amali ambayo tutaichagua kwa kushirikiana na nyie. Sio lazima iwe engineering, inaweza ikawa amali nyingine au ikawa another engineering, lakini tuwe, kwa sababu high school sasa huko tunakoenda ya mafunzo ya amali ni miaka hii mitatu, ukitoka pale diploma mfukoni. Kwa hiyo tutumie hilo eneo kuanza kuweka miundombinu. Hilo ombi la kuwa high school tulichanganya na kuifanya high school ambayo mtu anaweza kupata diploma.
Makofi, makofi, makofi.
Hilo tunalibeba, ndugu yangu Agustini yuko hapa, nadhani tunachukua, lakini shosho mwalimu tuko pamoja hilo, kwa sababu mipango hii inakuja kutoka mkoani, lakini sisi tutaenda kuangalia fedha za miradi kusukuma kwa ajili ya amali, tuhakikishe kwamba hili ni eneo zuri, ili tuwe na mabweni. Haliwezi kuwa la Wakibosho tu, Tutengeneze ili wanafunzi wengine tunaposema wote waende form 4, tuhakikishe kwamba tunavuta na wanafunzi wengi, lakini mafunzo ya amali. Na hii kwa kweli ni kuenzi kazi nzuri ambayo mmeifanya. Na kwa sababu ukiambiwa na mwenyekiti wa chama alikuwa anaogopa ataomba nini, nasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, lakini kwa kweli amesema kitu ambacho nadhani tutakiweza, naamini tutakiweza, na mbunge kapigilia umoja. Kuhusu wanafunzi, yes, tuna wanafunzi wachache. Tunachoweza kufanya na tutashirikiana mwenyekiti na mbunge, mheshimiwa mbunge, tuna taasisi zinatoa scholarship ya mafunzo kama hapa. KCB Bank wanatoa scholarship, NBC Bank wanatoa scholarship, wanalipia kila kitu, na baada ya hapo wanamsaidia mwanafunzi kuendelea.
Najua NMB wanaangalia uwezekano wa kuingia huko. Tumeongea juzi juzi hapa na taasisi nyingine sitahitaji. Sasa nachofikiria kwa haraka haraka ni sisi kujaribu kukaa na hawa wakuu wa hizi taasisi na mwenyekiti na mbunge, tunaweza tukakaa nao ili hizo scholarship wazilete na hapa ili tupate wanafunzi wa kutosha, na tuwaombe pamoja na kuleta scholarship waangalie uwezekano wa kuwekeza ili kuhakikisha kwamba kwa kweli hata baadhi ya karakana zimekamilika. Ni ahadi yangu mwenyekiti na mheshimiwa mbunge, tutakaa chini tuangalie uwezekano. Nadhani hilo la haraka la kupata watu watakaoweka hela na kusomesha litatusaidia, kwa sababu vinginevyo chuo kitapata shida sana, kwa sababu hata ada zenyewe nadhani si kubwa sana. Kwa hiyo tunaenda na idadi ya wanafunzi. Mwenyekiti, hilo nalibeba na tutakaa tutalizungumza. Tunaangalia sasa, tutaangalia uwezekano wa kuwa na utaratibu wa PPP. Hiyo haiwezi ikafanyika mpaka tumalize kuwa na pepa tuipeleke ndani, ili wakati tutakapohitaji serikali kupeleka wanafunzi mahali popote, ni kama wanaofanya KCMC ulivyosema, basi sehemu kama hii, hili sehemu ni nzuri sana kwa kweli. Mimi nasema, na kwa sababu vyombo vya habari viko hapa, wewe mzazi unataka kupeleka mwanao kuja kusomea ufundi katika mazingira murwa kabisa, hapa ndio mahali pa kuleta mtoto.
Makofi ya kutosha.
Uwanja ni mkubwa, mandhari ni mazuri, hali ya hewa ndio hivyo tena, na mafunzo ni mazuri. Kama vile mbuzi ni mfano mmoja, lakini mtoto akitoka hapa kwa kweli anaweza akajiendeleza. Kwa hiyo nitawapigia debe vile vile. Sasa mimi nimzungumzie kidogo mbunge mwenzangu, maana yake ni polepole tu, haongei sana, hata mmemsikia haongei muda mrefu. Akienda kwenye point kule bungeni, naombeni muwe mnaangalia, muwe mnaangalia tu. Akisimama Mheshimiwa Patrick Ndakidemi kuongea, naombeni muwe mnaangalia inakuwaje, mbona wabunge wote wanaongea wanapunguza sauti, wengi wanamsikiliza. Kwa nini? Maana mtu unaweza kuwa unachangia mbunge, unapokea simu yake, unapokea simu jimboni, mara unakwenda unafuata waziri, unaenda kumwona mwenzako, mnaongea, unasikia sikia kelele, spika anasema tulieni jamani, tu kelele nyingi. Kwa nini anapoongea Mheshimiwa Patrick Ndakidemi kunakuwa na utulivu zaidi? Kwa nini? Mwenyekiti, nimekwambia juzi hapa tuko sehemu fulani, nimekwambia tumekaa na watu wazito sana, tuna discuss Kilimanjaro. Tulivyofika jimbo hili, karibu mawaziri wote walikuwepo pale, wanasema Ndakidemi anatushauri vizuri sana. Na mimi nasema Mheshimiwa Patrick Ndakidemi, kuanzia nikiwa waziri wa kilimo hata kwenye elimu, nikiwa na kitu kinanisumbua namuomba, tunakaa, anashauri. Kwa nini mawaziri wanakuheshimu namna hiyo? Na kwa nini Wakibosho na watu wa Moshi vijijini wanakuheshimu namna hiyo? Kuna kitu hapa, au sio jamani? Kuna kitu hamna kitu? Moshi vijijini inaongozwa na profesa, na huyu ni profesa wa kimataifa. Ili nilisema ukweli. Anajishusha, wakati mwingine watu wanasahau. Hana mbwembwe, hana makeke. Lakini jiulize, alikuwa anakuja kuwa mwenyekiti hapa wakati hata miradi alikuwa analeta Nelson Mandela anaifahamu. Ni profesa wa kimataifa, afundisha mpaka Afrika Kusini, amechapisha vizuri sana duniani. Na hata sasa hivi nina uhakika. Na amechapisha hata akiwa mbunge. Machapisho ndio yanakufanya profesa. Akitoka na vyuo vitamkimbilia, vitamdaka. Sasa nitamani utoke uje ili uendeleze elimu? Hapana. Natamani ubaki mbunge, uchangia kule bungeni kama ulivyochangia wakati wa wizara yangu. Na mlivyosikia, kama mlisikiza vizuri alivyochangia, nilisema aliyosema, na sio kwamba alikuwa anasifia, alielezea changamoto ya elimu kwa ufasaha mkubwa. Nikasema alichoeleza Profesa Patrick Ndakidemi tunakibeba kwa 100%. Uongo bwana? Sasa mimi
Makofi, makofi.
nasema haya, najua mwakani wote tunakwenda na hapa utapata kinyang'anyiro na, lakini ni vizuri tuangalie sana, tusio wepesi kumwachia mtu kama huyu. Hilo nawaambia ni ukweli, tusio wepesi. Basi sijui labda atakuja profesa mwingine mkali kama wewe. Sio kwamba profesa anakufanya ujue siasa. Lakini huyu amechanganya usomi na unyenyekevu.
Amechanganya usomi na kutokuwa na makeke. Amechanganya usomi na kujenga mahusiano. Ndio maana hata sasa hivi ningemwambia chukua namba ya simu hapa mpigie, na kuambia waziri yoyote. Ningekuwa naweza kufanya majaribio lakini sitafanya. Hapa nimwambie naomba mpigie waziri yoyote sasa hivi, afu mkae kimya. Utasikia simu yake inapokelewa au naambiwa mheshimiwa naomba nitakupigia baadaye. Kwa nini? Sisi wengine tulivyoenda kugombea ubunge tulitaka tulijitahidi mwenyekiti, naomba tu niliongea hili tu. Hili nilisema. Mimi nilikuwa katibu mkuu na mimi ni profesa, lakini nasema ukweli mbele ya Mungu, uprofesa wangu haufikii Ndakidemi. Huo ndio ukweli. No, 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 no. Mimi nasema ukweli. Hakuna sababu ya wala sijishushi. Na mimi natamba na uprofesa wangu, lakini huyu kiboko yetu kabisa. Unajua tulivyoenda kugombea ubunge sisi wengine tulikuwa tunaangalia jimbo letu sasa, mbona hamna mtu wa mahusiano anaweza kutuletea mambo hapa? Leo naendesha barabara ya lami hapa kuja Umbwe. Ya lami hiyo TARURA, si ndio jamani eh? Au sio? Nikienda huko kwenda Uru Mawela lami, si ndio? Au sio jamani? Ukienda Kirua pale lami zote TARURA. Sasa tunajiuliza Rombo, hivi tulibaki wapi? Unaambiwa watu wa Kibosho huko, watu wa Moshi vijijini wanapenda kuchagua watu wenye mahusiano. Sio mbwembwe, mahusiano. Cyril Chape kwa mfano. Mimi hata nikiwa nafundisha, yeye ni mbunge, mimi bado niko chuo kikuu. Anakufuata, anakuambia kuna kitu hiki, tatizo hili, nisaidie. Kwa hiyo sisi wengine tukaanza kuambizana na wenzangu. Wengine watu wakubwa tu, bwana nenda wewe bwana. Sasa mkienda wewe nenda bwana. Tuna nenda bwana, nenda bwana. Nini? Tunataka mtu ambaye ana mahusiano, mtu ambaye anafuatilia na watu wanamsikiliza, mtu ambaye ana heshima katika jamii. Wakanisukumiza miguu, nikaenda huko. Sasa mimi nataka 2025 nimsukume tena Ndakidemi huu aendelee. Au sio jamani? Au Wakibosho vipi bwana? Moshi vijijini vipi? Mtawacheka nyie. Mtawacheka kweli. Mwenyekiti utanisamehe kidogo. Mimi bwana huyu bwana namfahamu. Yaani nisipomsemea sitalala usingizi vizuri. Nitawacheka. Endapo 2025 mnaachia lulu hii, sasa labda mtapata mzuri zaidi. Akisoma zaidi, mwenye mahusiano zaidi, anaweza akavuta vitu zaidi. Inawezekana kwa sababu hata mimi huenda wakapata Rombo vile vile. Sasa ikienda vile hatuwezi kucheka. Lakini tutoke hapa tushuke hivi, he, he, he. Ho ho ho. Tutacheka sisi majimbo ya jirani tutakuwa tunasepa tu, tunahepa, tunaangalia, tunacheka. Sasa hao wameachia. Sasa mimi nasema hilo jamani, mnisamee lakini waheshimiwa madiwani. Mimi nasema hilo jamani, mnisamee. Watakaopiga kura wote. Mimi nasema wazee wangu. Mimi nasema hivyo bwana. Na nasema hivyo kwa sababu Ndakidemi sio mtu wa makeke. Sijui kama amewahi kusimama akajieleza yeye ni mtu wa namna gani. Sijui. Sisi tulioko hapa inabidi tuseme. Au sio jamani? Ndakidemi oye. Ah jamani, Ndakidemi oye. Ndakidemi oye. Yaani mimi nakushukuru kwa yote. Sasa upande mwingine niseme machache tu mwenyekiti. Unisamee kidogo kwenye hilo kwa sababu leta wabunge wangapi wangesema haya haya. Mwenyekiti nakuhakikishia. Leta wabunge mwingine yote kutoka mahali popote, asimame, achukue mic kuhusu Ndakidemi atazungumza haya anayozungumza. Ndio kweli wenyewe. Sasa mimi nazungumza kama mbunge bwana, labda niseme nimpigie debe. Tu. Okay, mkipata mzuri zaidi twende na huyu, lakini kama sio mzuri kama Ndakidemi. Hey. Kwa hiyo sijasema, sijakataa ushindani mwenyekiti, ila nitashangaa na wewe mzuri kama Ndakidemi mtapata wapi bwana? Sio rahisi namna hiyo. Watu wengi wa namna hii hawagombeagi, ndio kweli wenyewe. Hawagombei. Ndivyo ilivyo tu. Hawataki mikeke ya siasa, mara mtu akutukane huko, mara ufanye hivi, mara useme hivi, mara pande hivi, hawapendi. Lakini Ndakidemi ukichoka nao utatuangusha. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo na mahusiano. Na yale ndio maana hii Moshi Technical iko hapo Moshi, lakini na nyingine inakuja hapa. Inakuja kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Ushaona yeye mwenyewe amezungumza hapa. Na najua mambo mengine mazuri ambayo baadhi ya mawaziri sidhani kama sehemu yangu kusema wanadokeza. Sijui nitaje na hapana, labda watakuja wenyewe kuja kuongea. Umeona eh? Alio hataki hata nipigie debe. Ningeweza kutajia mawaziri watatu vitu ambavyo aliniambia mmeshaongea vinakuja huko, lakini nadhani mambo yatakwenda vizuri. Baada ya kusema hapo mwenyekiti, kwa sababu sipendi kupoteza muda, Mageuzi, nilikuwa nataka nizungumzie mageuzi ya elimu, ngoja niache. Iko siku mtanisikiliza vile vile nitakuwa naongea. Nizungumzie tu wanafunzi. Wanafunzi oye! Wanafunzi, kuna elimu bila ada inatolewa na serikali, na unajua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hataki mtoto yeyote aache shule yeyote, hata waliofukuzwa warudishwe kwa taratibu. Tunataka watoto wajifunze kusema hapana, kama tulivyoambiwa hapa, mabinti zetu mjilinde au vipi? Mjilinde au vipi? Likatokea kwa bahati mbaya, kwa ujinga wako umepata ujauzito, tunakurudisha shule kusoma, lakini hatutaki atokee, na ndio maana tuko macho, tunataka tuwalee vizuri, na hatutaki mtu arudishwe nyumbani kwa sababu ya mchango wowote. Lakini michango ya lazima ikiwepo, mzazi anaweza akachukuliwa hatua endapo hatachangia. Kwa mfano, mchango wa chakula cha shule lazima mzazi achangie, mtoto lazima ale. Mzazi achangie, tunahangaika na mzazi, au sio? Tunahangaika na mzazi kwa namna yote ile, atatoa tu. Kuna mamlaka mbalimbali mzazi kadili naye, lakini mtoto anafanya nini? Anasoma. Kwa elimu bila ada imeenda mpaka form 6 kwa sababu ya maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hivyo tu, alituagiza wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi, na mnisikilize vizuri sana, wanafunzi watakaosoma masomo ya sayansi form 5 na form 6, wale watakaofaulu vizuri sana kwenye sayansi watasomeshwa 100% na serikali. Endapo wakienda chuo kikuu wataenda kusomea hisabati, tehama, sayansi, uhandisi au elimu tiba, udaktari na kadhalika. Narudia, wewe si mnaitana kipanga, wale wanaowenye akili sana mnaita nini? Vipanga eh? Eh? Nani? Eh? Shambi. Eh? Shami. Haya, wale ambao ni mashami, si shami. Wale ambao wakisoma wanaelewa wepesi. Uko form 1, una wadogo zako. Ukitaka usomeshwe, yani wewe unaenda shule chuo kikuu, unasomeshwa, sio mkopo. Na hela ya mfukoni unayo. Unapewa na kompyuta. Unasomeshwa na serikali mpaka umalize. Unafanya hivi. Kwenda form 5, chagua masomo ya sayansi. Na huko kwenye masomo ya sayansi komaa na kitabu. Faulu kati ya wanafunzi bora 600 700. Hasa unataka kwenda kusomea udaktari. Bado udaktari kubwa sana. Kama faulu hivyo utalipiwa gharama yote ya udaktari. Utasoma miaka yako mitano utamaliza. Hakuna mkopo, hakuna kurudisha mkopo. Kwa hiyo mzazi wako hahangaiki tena. Wako wengine watapata mikopo, wengine itabidi wajilipie. Ni vizuri wewe mwenye uwezo huo kasome, utasomeshwa na serikali mpaka umalize. Hapo pamekaaje hapo? Hapo pamekaaje? Kwa hiyo wale wenye uwezo wa kusoma masomo ya sayansi waende kusoma masomo ya sayansi, si ndio jamani? Wasome. Umbwe mko hapa eh? Umbwe oye. Mnajua alisoma Sokoine, Edward Moringe Sokoine alisoma pale, sio? Nyie mna masomo ya science, combination ya science. Oh, very good. Kwa hiyo nyie hapo kumbe mnaweza mkapata pata na nyie. Alafu mnajiandaa kwa jubilei inaambiwa hapo. Miaka 75. Miaka 75. Nyie mmenikaribisha kabisa. Ah, mimi nani bwana? Na mraba eh? Cha muhimu. Nataka nione matokeo ya form 6. Ya, naona mwenyekiti. Ah, mwenyekiti alienda huko. Lakini sikilizeni. Hili ni muhimu sana.
Huo mwaliko bwana, tena umetoka wanafunzi. Sasa ukija rasmi mimi nani? Na sio lazima niwe mgeni rasmi. Naweza nikasindikiza yote atakayekuwa mgeni rasmi. Sawa jamani? Sawa, tuko pamoja. Kwa hiyo wote ambao mnaenda, mwalimu wewe ni mwenyekiti wa umbo vile vile, makamu mwenyekiti. Nimesema Mungu akubariki sana. Anakaa kwenye bodi ambazo wala halipwi. Anawasha gari, anaweka mafuta. Hongera mwenyekiti, Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo mna fursa ya kusoma na kusomeshwa 100% wanafunzi wote. Hayo ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuongeze bidii kusomesha Watanzania masomo ya sayansi, teknolojia na elimu tiba. Ukisoma ilani utaona. Sasa sisi tunatekeleza hayo maelekezo, lakini hakuna scholarship ambayo haina jina. Hata kule Edinburgh, wengine wanasema Edinburgh alikosoma Nyerere, kuna scholarship inaitwa Julius Nyerere. Sio pesa za Mwalimu Nyerere, za wazungu, lakini kwa heshima yake. Kuna wameanzisha scholarship inaitwa Museveni huko, nyingine inaitwa Mandela. Sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, hii scholarship ya sayansi tunaita Samia Scholarship. Yeyote anayefaulu vizuri kwenye sayansi, tena tunakukumbusha sisi kama huombi, ndio raha yake. Maana matokeo yakishatoka tunaweka yale majina waliofaulu vizuri, tunasema hawa kama wako tayari kwenda kusoma sayansi, hisabati, tehama, uhandisi, elimu tiba, waje. Wanajaza fomu na katibu mkuu, wanaanza kupewa nauli, unaenda shuleni, unalipwa na kamshahara kako ka kusoma, unasoma huku unalipwa. Pamekaje hapo? Hela ya kula unapewa mpaka umalize. Samia oye! Kwa sisi wizara tuliamua kuita Samia Scholarship. Juzi tumetangaza Samia Scholarship Extended, lakini sio mahali pake. Kwa wanataka kwenda kusoma sayansi masters huko nje. Nadhani huu ndio ubaki ujumbe wangu kwa leo kwa wanafunzi. Sawa jamani? Wanafunzi oye! Waambie na wenzenu, kwa sababu tulikuwa tunaanza kuona na rais alianza kuona vijana wenye uwezo mkubwa kwenye sayansi wanataka kukimbia kusoma sayansi. Hakuna nchi inaweza kaendelea bila sayansi, bila teknolojia, bila hisabati. Sasa hivi tuna artificial intelligence. Bila elimu tiba kupata madaktari bingwa watutibu. Kwa hiyo akasema hawa tutawasomesha kama serikali, na nataka wanafunzi wajue hilo, na mimi nitaishia hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama salamu zangu kwa wanafunzi ambao wamenifurahisha sana kuwaona. Asanteni sana, Mungu awabariki.